Gazeti la Daily Nation kutokea nchini Kenya limeripoti habari ambayo inaweza kuwa ni habari njema kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Sasa gazeti hili limeripoti kuwa wanasayansi nchini Kenya wameweza kugundua dawa ambayo inaweza kuwa tiba kwa watu ambao wana maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Na wanasema walichukua ama wanasayansi hawa walichukua combination ama mchanganyiko wa ARVs. ARVs hizi ni dawa ambazo zinamezwa ama kutumiwa na watu ambao wamepata maambukizi haya ya UKIMWI, ya virusi vya UKIMWI. Na wanasema baada ya kufanya hivyo waliweza kutengeneza mchanganyiko huo na kuongeza baadhi ya dawa na wakaweza kufanyia majaribio dawa hii kwa wanyama ambao waliwapandikiza virusi vya UKIMWI. Na wanasema kwamba katika wanyama hawa ambao wamepandikiza virusi hivi vya UKIMWI, baada ya kupewa dawa hizi na kuwatibu kwa dawa hizi, asilimia 30 ya wanyama hawa wamekutwa kwamba hawana virusi vya UKIMWI. Sasa ni utafiti ambao bado unaendelea, lakini kwa hatua za awali wanasema kwamba kuna matumaini ya dawa hizi vile vile zikafanya kazi kwa mwanadamu, kwa sababu bado hazijajaribiwa kwa watu ambao wamepata maambukizi haya. So inaweza kuwa ni habari kubwa na habari njema vile vile kwa watu ambao wanaishi na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Unafahamu kwa muda sasa wanasayansi wamekuwa wakipambana kila kukicha kuona pengine jinsi gani wanaweza kupata tiba ya ugonjwa hili la UKIMWI ama maambukizi haya ya virusi vya UKIMWI. Mtazamo wako ukoje kwenye hili? Share hapo kwenye sehemu ya comments, lakini usisahau kusubscribe kwenye channel yetu kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.